Hili tatizo ulipataga mwaka gani?
Na ndugu yangu mimi tatizo naona nilipata muda mrefu sana kufahamu, kwa sababu nakumbuka toka 98 nilipokuwa nimeenda kutoa damu kwa mtu, tukaja nikamwambia miongoni mwa watu ambao wameenda kutoa damu, damu moja ina matatizo.
Muda mrefu sana. 98.
Sasa sikuweza kujua kama ina damu ina matatizo miongoni mwa watu, kwa sababu tunaenda watano, ile mimi sikuweza kutilia maanani. Sasa maisha yalivyokuwa yanakwenda, nikapata mke mwenzangu, tukapata mtoto. Bahati mbaya mmoja akatokea akaondoka na akachukuliwa na Mungu. Nikafika mwaka fulani tukapata tena bahati 2003 mke wangu akawa mjamzito, 2004 mtoto akajifungua, lakini hospitali ambayo tulikuwepo tukahamishwa wakapeleka Muhimbili. Yule mwanamke akaja kuniambia tuna matatizo. Kwa hiyo hapo ndipo nikajigundua kama na matatizo 2004.
Na nne.
Kwa hiyo sikuikubali ile hali, japo kwa mwenzangu aliniambia wakati mwenzangu anatumia dawa na mimi sikuweza kutumia dawa kama miaka 10 mzima. Sasa niliona hali tena itazidi kuwa mbaya, nikawajibika sasa kwenda hospitali. Lakini kabla hapo nilienda kwanza, baada ya kuambia tatizo nikaenda kupima Magomeni, nikaambiwa na tatizo, lakini sikuliamini ile tatizo kwa sababu sikutaka kuliamini. Nikakaa nalo tu hivyo hivyo, nikasema sio kweli, sio kweli. Sasa ile hali afya inazidi kuzoroteka kuzoroteka, ikatokea tena ikabidi tena niende hospitali. Kwenda hospitali mara ya pili nikaenda Chang'ombe, kwenda kupima kule nikaonekana na CD4 178. Wakaambia unatakiwa na 200, lakini hapo ziko chini sana, na kuanzishia dawa. Kwa hiyo nikaanza dawa 2012 ndio mpaka sasa naendelea na sisi kama miaka 11, lakini ukipiga mahesabu ya ugonjwa jumlisha na ile ambayo nilikuwa sijijui kama na miaka 25.
25.
Kwa hiyo na miaka ya dawa 11, miaka ya ugonjwa hiyo ukijumlisha pamoja na unapata miaka 25.
Okay. Sawa. Mimi nitakuwa na maswali machache sana, lakini swali la kwanza,
Ndio.
hadi leo ni siku ngapi dawa niliyokupa umeitumia kadri nilivyokuelekeza?
Dawa hii nimeanza kutumia tarehe 9. Tarehe 9
Hala, kwa mahali yako. Naam. Basi nipe muda kidogo ili ni kuna kazi ninayo mkononi alafu nitakujibu.
nimeanza kutumia tarehe 9 siku ya Ijumaa mpaka leo tarehe 19 nakuwa na siku 10.
Na siku 10. Okay.
Na siku 10.
Swali langu la pili, umetumia leo 11.
Ila leo itakuwa siku 11.
Umefanya vizuri, umeandika tarehe siku 11. Siku 11 za matumizi ya dawa yangu na miaka 10 ya matumizi ya dawa ulizokuwa unatumia, unaweza ukanieleza nini au unaweza ukatofautisha vipi mtu akakuelewa?
Tofauti yake mimi nimeona kubwa baada ya kutumia dawa kwa miaka 11, shida ilikuwa inakuja kunisumbua tumbo ya.
Tumbo.
Lakini kwenda kufuatilia kwa sababu napenda kufuatilia viashiria vya matatizo nini. Katika kupima pima, nikaenda kupima nikaambiwa na gesi nyingi mwilini, nipiga x-ray nini ultrasound, nikaona na gesi nyingi. Nikajiuliza inasababishwa na nini gesi? Wakamwambia inategemea tu gesi inawezekana katokea kwa sababu naona kama vidonda vya tumbo vinakuwepo, sio vidonda vya tumbo au vyakula inapotea. Kija kugundulika kwamba kumbe unywaji wa dawa nyingi inatengeneza gesi kwa nyingi tumboni. Lakini baada ya kutumia hizo dawa zako ndio na ile hali ikapotea, sababu nilikuwa nahisi baadaye kama figo zinasumbua zinabana, nikikimbia na tatu za kutafuta hela za kukimbia kimbia, nakuta nabanwa, sikimbii vizuri, siendi vizuri, mgongoni nahisi mjasiriamali tu
Kazi yako unafanya kazi gani? Ambayo inakulazimisha ukimbie.
ukimbie.
Ile hali imekuwa tofauti na sasa jinsi ilivyokuja, nimejikuta ile hali ya tumbo na nini kidogo naona na nitaendelea vizuri zaidi bila shaka, lakini ile hali imepotea kabisa.
Na mgeni please.
Kingine kilichokuwa kinanisumbua, nikikaa kwenye feni kama hivi, ngozi ilikuwa imeanza kujikunja, yani nikipata tu baridi tu ngozi inajikunja. Sasa nikaangalia nikahisi mwanzo nikasema damu labda imepungua sana, nikawa natafuta tu vitu vya kuongeza damu ili ifanye kazi vizuri, lakini nikawa nakosa.
Vizuri. Okay. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Maji kwa maelekezo ya wahusika waliniambia nitumie lita 1 ya maji, lakini mimi niliona mwili wangu jinsi ulivyo, kwa sababu nataka kupona. Lengo langu nilikuja hapa kwa sababu kutoa vile vidudu. Waliniambia kwamba vidudu vinatoka, nikajua vinatoka kwa mtindo upi. Kwa hiyo nikiwa nyumbani nilikuwa nakunywa hata lita 6 za maji, yaani 4 za maji naongeza nyingine moja yani. Kwa hiyo nilikuta najiflash na flash usiku kucha ni kutoa maji tu.
Maji mbili.
Unaona? Lakini kama naenda katika shughuli zangu natumia kama kawaida, natumia nani yangu moja. Ndicho nilikuwa nakifanya hivyo.
Una uzito wa kilo ngapi?
70.
70. Okay.
Ilikuwa 70 na kwenda inapanda mpaka ikawa nafika kwenye 90. Nikawa najaribu kujinyima chakula nipunguze, sababu ilikuwa nikiwa na kilo nyingi, nikienda kupima hospitali katika vipimo vyangu nakuta nashindwa kutembea, nauma, kwa nilikuwa inabidi nipunguze kula.
Vizuri.
Lakini nilikuwa nacheza kwenye 98, 90 na ngapi. Kwa hiyo ile hali inasababisha nijaribu kujinyima pia chakula. Lakini nilikuwa inasababisha kukosa nguvu pia, kwa sababu nilikuwa nakunywa maji mengi, chakula kiingie vizuri.
Okay. Sasa mimi ningekushauri ungekunywa maji saa 12 asubuhi lita 1, saa 12 jioni lita 1.
Ndio.
Humu katikati humu zipatikane lita 2 tu za maji.
Sawa.
Alafu kama sijui mchana unakula nyumbani au unakula kwenye shughuli zenu mjini, okay.
Nakula kwenye shughuli zetu.
Kama unaweza ukamwomba yule mama ntilie au mtu anayepika angalau akukatie kachumbari ya vitu viwili, ya karoti na kitunguu maji.
Ndio. Ndio.
Yaani angalau usiwepo hata silesi 4 5, ukishakula ugali wako au wali nini unatafuna na hiyo carrot. Hello?
Yeah.
Hello? Yani, lakini sasa ukifanya hivyo katika milo yako yote mitatu, chai ya asubuhi, mchana na jioni, halafu Mungu akipenda isiwe siku 10, iwe siku 7.
Ndio. Ndio.
Yaani ile siku ya 7 njoo tupime tena ili tuangalie kipimo hichi na kile. So tulitaka ikifika siku 16, 17 tuwe tumefikisha 90% au 80% ili tusivuke mwezi tatizo likawa halijaisha. Hello.
Sawa.
Hello. Sasa hivi mtu mbona
Hata mimi target yangu jinsi nilivyokuwa nataka, nilikuwa nataka kama tarehe 9 mpaka tarehe 16 ndio nije kupima. Nilikuja bahati nzuri, bahati mbaya nilichelewa, nikaambiwa umeshatoka.
Umeshatoka. Okay.
Kwa hiyo nikasema sio mbaya. Ndio maana nikaja leo, nikawa najua inawezekana nikakupata siku hizi. Sababu nilijua Ijumaa ni siku ya swala, mara nyingi si rahisi mtu kuweza kuja. Kwa hiyo sikashinda kusema Ijumaa, kwa sababu nilienda Ijumaa ambayo nisema siku ya kwako ni ya swala. Hii inaanza hii ni siku ya Mungu pia, kwa sababu unaabudu hivi na mimi nitabarikiwa kwa mtindo huu. Sasa Ijumaa siku ambayo unamaliza, nikasema basi nitakuja Jumamosi. Ndio nilikuja Jumamosi.
Aha. Haina neno. Basi tuhesabu kuanzia leo, siku ya 7 ndo tukutane.
Ndio.
Sasa hichi kipimo utakipiga picha ili tuone siku 10 tumefikia wapi, alafu siku 7 ambazo nimekupa ushauri tumefikia Wapi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tutafanya tathmini ya siku 10 na siku 7.
Sawa.
Alafu tuone tunakwendaje.
Kwa niashumu kama leo ndo naanza moja.
Hesabu Siku ya 7 ndo tuonane.
Siku 7. Tuonane. Sawa.
Yaani anza leo, kesho, hivyo siku ya 7 tuonane.
Ndio.
Kwa niaba ya kupima tena.
Ndio.
Kipige picha hichi.